Achamba be nambirwa kala tachikala mukofu kisha nukombozwe kombozwe vanga simani vanga. Eti kavina shida, havina shida, unoswa vanga tu ila kala visikutuetuwe sana. Na hana shida na hilo, kwa hivyo yeye atashakubali tayari. Huyu mtu anamwamini Mungu 100% kweli? Hapana. Maana anaamini ya kwamba Mungu kandanirinda mimi, kandanirinda, huenda nikafia katika hizi ajali. Kwa hivyo afadhali nitafute kitu ambacho kitanizuia. Kwa hiyo watu hawa ama Wakristo hawa wapendwa hawa wako na shida hii moja kwamba hawamwamini Mungu 100%. Ati naumuvoyereni tula yo hali ni kuu. Kwa hivyo ametukuza hali za dunia kumliko Mungu. Kaweza kamari. Twendeni tu tukaombe tu, lakini hata akipona yo Mulungu ndakayuhenda jeri. Kwani Mulungu kanaenda ulongo? Sasa anasema wacha tujaribu tu. Yaani hawana imani, yani hamwamini Mungu kamili kamili, yani hawamwamini Mungu. Hata akiona muujiza unafanyika, nasikia watu wengine wanashuhudia, mimi wore na ukongo fulani nichivoyerwa nichihola. Nakululato na hapana. Na kenga wao shuhuda ni wa ulongo. Hapana. Hamwamini Mungu 100%. Iye naona tu mimi chikala ni mkongo, nende hospitali nipate dawa na ndahola kwa sababu nipewa dawa, lakini seti nahola Mulungu zinihoza. Kwa hivyo imani yao kidogo kumwamini Mungu huwa sio kamili kamili, lakini wapo pia ni Wakristo na wanamwamini Mungu. Tuangalie Ufunuo 3:1.
Ufunuo wa Yohana
3:1.
3:1 nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Tosha tu hapa. Una jina la kuwa hai, lakini nawe umekufa. Kwa hiyo kumaanisha hawa Kristo hawa wa kundi la pili wana jina tu la Kristo, lakini wana jina tu la Ukristo, lakini Kristo huenda ikawa hayupo ndani yao. Kwa hivyo yubaki na jina tu. Mokofu iye ili hata ile siku anapo mauti ikimfikia, benda bidi kanisa ugaramike, kwa sababu wale yuna jina rokala ni Mkristo, lakini huenda ikawa hata mbinguni labda hatafika, lakini ana jina tu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ni jina tu. Kuna hawa kundi la pili huwa wanabaki na jina, lakini Kristo mwenyewe huenda ikawa hayupo ndani yao, hayupo kabisa. Na kundi la mwisho la tatu, Wakristo hawa wa kundi la tatu, hawa hawaendi kanisani ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nenda kanisani leo maana unafunga mwaka. Mwaka mzima takamani kana uri wiko. Besi hiyo tachikala ni mkongo namba nitetezani. Hawana hamu ya kuingia katika nyumba ya Mungu ovyo ovyo. Naenda kanisani leo kuna ibada ya kuvoyera mana na yu mana mzukulu wangu sasa lazima noneke na mimi nizenda. Yaani hawa huwa wanaenda kanisani kwa matukio fulani maalum. Haji ovyo ovyo. Leo tunaombea viongozi, ngoja nende kalole bai ondovo hilo. Matukio maalum maalum. Basi leo kuna mtu aliaga dunia na kwa sababu alikuwa mshirika tutamleta kanisani. Sasa hiyo inakuwa sababu ya huyo mtu ndo kwenda kanisani. Ngoja nende bai kalole. Hawa huwa hawapendi kwenda ibada sana sana. Hawapendi. Yaani na mkemaza achato sikire mwirutsoka. Ni sababu tosha kala akandenda kanisani. Amke asubuhi akumbuke ile nguo yake ambayo alikuwa ni avae Jumapili kaifurire. Ni sababu tosha kabisa ya kala kandenda kanisani. Yaani wana sababu nyingi sana. Oh, manangu wale kuza kula Mombasa, oh, ichibidi besa sasa siweza kukabai. Siweza. Ya mwana mwaye ni mtu mzima kabisa ambaye anaweza elewa, mpikie chai pale, mwambie naenda kanisani mimi. Lakini hili kundi hili la Tatu, hawana hiyo hofu ya kuogopa eti sijaenda kanisani.
Yes. Yes.
Hawana urahisi hivyo. Bado unachelewa. Ushasikia hata kuchelewa. Kuna mtu anaenda kwamba zikanadza Jumapili rotsupare na zarofika njira njidzakwana. Chamba ni chisirani chichikojanuye. Haya nichigaluka nichuya alikwa Jesu. Kundi la tatu hili. Yaani hapa basi ndio kuna kazi yenyewe hapa. Imani zao pia huwa ni dhaifu. Na hawa ndio huwa wanasema wanachokesha watumishi wa Mungu. Unajua kuna mambo mengine tunapoenda kuombea mtu, hata wewe imani yako pia, hata Yesu roka anavoya amba imani yako imekuponya. Alikuwa akiombea watu, imani yako imekuponya. Mtu napo inua, chukua godoro lako, enenda zako, na ure kaweza. Na kwa imani unahala unenda. Hawa kundi hili ndio huwa wanakuwa na tabu za imani hawa. Imani zao ni dhaifu, ziko chini sana.